Amen. Amen. Ya, iko hivyo. Leo nataka tujifunze. Nashukuru Mungu upo hapa, wewe ni baraka sana. Natambua uwepo wa kila mmoja, chagua uwepo wa Askofu Chumvi, pastors wote na kila mmoja, lakini natambua uwepo wa ndugu zetu wako online, wako kwenye TV, wako pamoja nasi. Kuna mmoja asubuhi ya leo nimekuta amenipigia simu, nikampigia, akaniambia tu kwamba napenda niko hapa nasubiri, niko hapa nasubiri. Naomba mama, niko sasa nataka kuzungumza maneno. Lakini pia leo nikapigiwa simu na ndugu mmoja akaniambia nataka kujiunga na chama changu. Chama, sikiliza, chama gani? Sikiliza. Nikamwambia chama gani unataka kujiunga nacho? Akaniambia chama, naomba ile feni pale izimwe, ina kelele na hii, nataka utulivu. Naomba hizi feni mbili zizimwe. Nataka kuongea na wafalme kifalme zaidi. Simame poa, IC iko fresh kabisa, eh? Iko sawa. Kaa kifalme, keti kifalme kabisa. Si ndio Pastor Hosea? Kaa kibingwa kabisa. Na pastor yuko hapa, Pastor Hosea atatuambia kidogo madini ya kubehave kidogo. Nitakuwa namwambia pastor siku hizi anatuambia mambo ya duniani hapa. Unajua hapa duniani pamoja na mambo yote ya wokovu utakayokuwa nayo, kama huna adabu wewe ni sifuri tu. Yaani ukuokoka huna adabu. Umenielewa? Kuokoka umeokoka ila usikii. Sio msikivu. Ukielekezwa utaki. Kwenye vita yoyote, narudi kwa huyu jamaa yangu alionitaka kuungana kwenye chama changu. Kwenye vita yoyote kuna mafunzo ya vita. Kwenye vita yoyote kuna mafunzo ya, na mafunzo ya vita yale yanaitwaga mafunzo ya kijeshi, si ndio? Kwa hiyo ni mafunzo ya nini? Ya jeshi. Wakipelekwa kule kwenye yale mafunzo ya jeshi, wanafundishwa mambo ya kijinga. Hivi eti mtu unafundishwa unagaragara kwenye matope, mara unaambia geuka nyuma, geuka mbele, mbele sogea, sio nini? Yaani mtu yeyote mwenye akili nyingi atakaa pale ataangalia anasema hivi kwani usini upumbavu? Yaani unamwambiaje mtu mzima nyuma geuka, kulia, nenda mbele, sio nini? Yaani kitu gani? Yaani unataka ni nini kwake? Yaani kwa nini umwambie nyuma geuka? Yaani hujamaliza hichi umeshamwambia hichi, hujamaliza hichi unamwambia. Kwa nini umwambie mambo yote hayo? Kwa nini usimwambie sikia, chukua hiyo ngoma hiyo, pima pale, umeona hiyo ngoma hiyo tayari. Kwa nini sikia hata kakauwe watu tu? Mtu mmoja mwenye akili nyingi atasema hivyo. Lakini mtu anayejua atasema hii lazima huyu ajue nyuma geuka. Lazima atii kwa wakati. Nyuma geuka, mbele tembea. So yani anatii kwa wakati. Ushanielewa? Ushanisoma? Nikaja kugundua kwamba kumbe anachofundishwa pale ni utii. Yani afundishwi kitu kingine, anafundishwa tu kwamba akisikia sauti anaitii sauti bila kuuliza kwa nini. Hii sio, umeelewa? Unatii sauti bila kuuliza kwa nini. Maana kwa mfano mpo mbele sasa kwenye mstari wa mbele pale sasa, haya piga. Sasa wakati neno piga linatoka ni timing ya kamanda, si ndio? Wewe unaanza kuwaza kwa nini? Ushaniona? By the time unapata majibu kwa nini upige, window ya kupiga imefungwa. Kwa hiyo umemiss target. Kamanda pale ananielewa. Yuko pale kamanda ananielewa ninavyozungumza hivi. Kwa hiyo King Hosea yuko hapa na yeye atatufundisha fundisha kidogo katika akili ya kutii ya maisha tu. Amekuwa baraka sana wiki hizi mbili zilizopita. King nafikiri unaona eh? Amekuwa baraka sana kwenye grupu la walimu. Amazing, salute. Amazing, amazing kabisa. Napenda sasa unatengeneza ka version ya sisi wa chini huku. Maana ile na sisi huku tunataka tusikie madini ya namna fulani. Kwa hiyo tutakuwa na dakika chache kwa ajili ya hicho pia.
Kwa hiyo ndugu akapiga simu. Ndugu akapiga simu anasema anataka ajiunge kwenye chama changu. Chama gani? Anasema bwana chama chako. Yaani yeye kasisitiza tu chama chako. Ah, lakini uniwie radhi tu bwana, ni chama chako. Chama gani? Asubuhi. In fact ndio kama ameniamsha. Na nimekuta miss call zake kama 8. Na baada ya kukuta zile nikaamua mimi nimpigie. Akaniambia bwana, tena kuizungumza kwa sauti kama tuko wengi, Freemason. Yeye yuko kwenye simu lakini Freemason. Akaambia, ah, kwa hiyo wewe umeambiwa kwamba mimi ndio chama Freemason, ndio chama changu. Ndugu bwana, haki ya Mungu. Akaniambia, umeona wapi? Akaniambia kuna ndugu yangu hapa yuko ana simu kubwa. Kwanza niuzaona kao, wewe uko wapi? Nikamwambia niko Kagera. Yeye yuko Kagera Ngara. Ngara, si ndio? Niko Kagera Ngara. Ah. Kwa hiyo wewe umesikia wapi? Anasema nimeona kwenye simu kubwa ya ndugu yangu. Ah, nikakumbuka kuna clip moja hawa vijana wa top wakaiweka pale hewani. Nafundisha tena, nilifundisha hapa hapa. Nilifundisha habari ya wale watumishi ambao wanazungumza habari ya kwamba kuna mwisho wa dunia utakuja siku moja. Si ndio? Nikasema achana na hao watu wanazungumza hadithi ya mwisho wa dunia utakuja siku moja. Kasomeni Biblia. Soma katika kitabu cha Mwanzo 8, nafikiri nilizungumza hiyo 8, habari za kina Nuhu, si ndio? Ukisoma habari ya Mwanzo 8 utakuta habari pale kwamba Nuhu baada ya kutoka kwenye safina alitoa sadaka mbele za Mungu. Alafu ile harufu ya sadaka ya Ayubu ya Nuhu ikasikika harufu nzuri mbele za nani? Mbele za Mungu. Na Mungu baada ya kusikia hicho akajiapiza. Hebu tusome hapo afu tunaendelea hapo. Mungu aliposikia ile harufu nzuri akajiapiza. Huyo ndugu bwana akasema nimekuona kwenye hicho kipande umesema pale pameandikwa tu mimi ni Freemason. Lakini ndani sijasema mimi ni Freemason. Nimezungumza kitu kingine. Si unajua hawa watoto hawa wakati mwingine watundu wanawawasha moto watu mtandaoni huko na wanawaka. Na mimi nawaambia nyinyi endeleeni tu, mnavyoona kwamba itauza basi uza. Ili mradi sisi tunataka, maana mara fulani alisema kwamba injili itahubiriwa hata kwa nini? Hata kwa unafiki. Injili itahubiriwa. Hebu soma hiyo.
8:21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha,
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hello? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
harufu ya kumridhisha.
Yaani akanusa. Hivi wewe harufu gani huaga ukisikia inakuridhisha? Chipsi mayai? Ha? Kuku. King T Control anasema wewe usema wala nini ukisikia usema wow. Kitimoto. Kila mtu ana kitu chake akisikia kinafanya nini? Kinamridhisha. Na in fact Mungu na yeye sio kwamba alisikia kitu kingine, alisikia harufu ya chakula kama hivyo Hosea alivyosema yeye akisikia kitimoto inafanya nini? Inamridhisha. Na T Control yeye aliposikia nkwio inafanya nini? Inamridhisha. Ukisoma ile nani anasema akachukua kila mnyama, si ndivyo? Kwa hiyo maana yake Bwana inawezekana hata harufu ya kitimoto nayo akaisikia akasema wow. Akasikia labda kuyo na yenyewe sema na hata ya kunguru labda akasikia akasema wonderful. Inawezekana. Lakini alisikia harufu ya vyakula pia ikamridhisha. Ilivyomridhisha akafanya nini?
Bwana akasema moyoni,
Akasema wapi?
moyoni,
Moyoni mwa nani?
Bwana. Yaani hakuwa na wa kumwambia. Hakuwa na wa kufanya nini? Wa kumwambia, ila akasema moyoni.
Wakumwambia
Wewe umewahi kusema moyoni mwako? King, ushawahi kusema moyoni mwako? Yaani huna wa kumwambia lakini ukasema moyoni mwako. Na ukasimama kwenye ulichokisema. Unaweza ukasema kwa zuri au kwa baya. Mwingine anaweza kusema huyu mwache. Yaani akamsemea moyoni bila kusema, akasema ipo siku yake ataingia kwenye 18 zangu. Wewe unaishi naye namna hii, mnamuona mko fresh, lakini kumbe mwenzio alisema wapi? Moyoni kwamba akiingia kwenye 18 zangu inakula kwake. Umeshanielewa? Sasa Bwana akasema moyoni, hakutaka mtu yote asikie, lakini akasema moyoni. Akasemaje?
sitailaani nchi, sitailaani nchi
Ngoja uone. Nataka niweke kwenye bodi. Ndio maana nimeleta hii bodi leo. Wengine wanafikiri nimeleta ili muangalie sinema, sio sinema. Anasema sita laani nchi tena. Si ndio? Studio sioni bodi yangu. Sita laani nchi tena. Unasikia alichosema? Hello? Sita laani nchi tena. Nani kasema?
Bwana, Bwana.
Nani kasema? Bwana. Akasema wapi? Moyoni. Akasema moyoni, sita laani nchi tena. Asema Bwana. Hii maana yake nini? Kwa lugha ya kawaida hii maana yake nini? Kiapo. Maana yake ni nini? Kiapo. Nani ameapa? Bwana. Hivi kiapo maana yake nini? Kiapo maana yake nini? Ninaapa nitatumikia jeshi la nchi ya Tanzania kwa nguvu zangu zote na kwa, si ndio wanasema? Eh? Maana yake nini? Nitasema ukweli daima. Nini kwangu nini? Fitina kwangu nini? Mwiko. Ya. Si ndio? Nazikumbuka hizo kidogo kidogo. Kwa hiyo ni kiapo, manake unasema kwamba hutaenda nje ya ulichosema. Wangapi washaenda mahakamani? Ameenda King, ameenda mahakamani. Ukifika mahakamani unafanya kiapo, si ndio? Na ukiwa Muislamu unaapa kwa mujibu wa nini? Ukiwa Mkristo unaapa kwa mujibu wa nini? Alafu ukiwa una dini, sijajua vizuri. Lakini kwa nini wanakuapisha na vitabu? Eh? Yaani wanaamini kwamba ni mwongozo wako unaokuongoza, na we unajua maongozi yaliyoko mle, na utakapoweka mkono juu yake maana yake umeambatana na miongozo yote iliyoko mle ndani, na kuapia mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ukiambia kwamba utasema kweli na kweli tupu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa Mungu ameapa. Hivi unajua si watu wanamchukuliaje huyu Mungu? Mungu ameapa, sitalaani nchi tena. Sitalaani nchi tena. Hichi ni kiapo. Sitalaani nchi tena. Maana yake nini? Kwamba binadamu anaweza kushika Biblia akaapa na akasema kweli tupu. Mwanajeshi anaweza kuapa na akailinda nchi yake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano anaweza kuapa na akaitumikia nchi yake kwa nguvu zake zote. Waziri anaweza kuapa akatumikia nchi yake. Wote wanaweza kuapa na wakafanya kile walichokiapia kwacho. Mungu wa mbinguni aape asifanye alichokiapia. Wote wanasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa nini wote wanasema Mwenyezi Mungu nisaidie? Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtii katika watii wote. Yeye ni mtii namba moja, na anatii kwa nguvu zake zote, kwa namna zote. Haijawahi kutokea hata siku moja akaacha kutii cha kwake. Ndio maana watu wanasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa huyu ambaye watu wanamuomba Mwenyezi Mungu nisaidie, ameapa yeye. Unajua watu wanaichukulia poa. Haiko poa hivyo, iko juu sana. Iko juu sana. Yaani kiapo hichi tu kinatosha si kutembea kifua mbele na tusiwe na wasiwasi wowote. Kwamba yani kwa mfano mtu fulani ulikuwa unamuogopa sana, afu anakuja kwako anakuambia, "Oya mtu wangu, potezea. Imekwisha mtu wangu. Chill man. Imeisha. Utanisikia, utanisikia." Si unajua? Utamhofia tena? Mfumhofi. Lakini pamoja na kauli hizi ambazo Mungu amezitoa, watoto wa Mungu bado wana hofu. Yaani wana hofu mpaka wamepitiliza. Hebu endelea hapo. Hicho kiapo cha Mungu.
Sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Hebu rudia tena. Sitalaani.
Sitalaani nchi tena hayo
Sitalaani nchi tena baada ya hayo. Baada ya hayo nini?
aliyofanya.
Gharika, si ndio? Ni gharika, gharika. Elo. Gharika. Baada ya gharika, sitalaani nchi tena baada ya gharika. Yaani maana yake gharika ilifanya nini? Gharika iliondoa kila kitu juu ya nchi. Sawa? Kila kitu, watu wakaanza moja. Sasa ameapia Mungu wa mbingu na nchi, aliviumba vyote na kuvifanya vyote, ameapia kwa moyo wake kwamba hata laani tena nchi baada ya gharika, hata kaa afanye kitu kinachoitwa au kinachofanana na hicho. Endelea.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Ngoja, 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 ngoja. Maana mawazo ya moyo wa nani?
Wa mwanadamu
Mwanadamu ni nini?
Ni mabaya
Mabaya tangu ujana wake.
ujana wake.
Unasikia? Kwa hiyo ameshamuona mwanadamu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Amemuona mwanadamu ana nini? Ana mawazo mabaya. Sawa? Sawa? Endelea.
Wala sitapiga tena baada ya hayo.
Naweka kila alichosema. Sita piga tena baada ya
Piga tena. Ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
kila kilicho hai kama
Nilivyofanya.
nilivyofanya. Hivi hii nayo ni nini? Kiapo. Hebu angalia kiapo namba 1, kiapo namba 2. Sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amefanya nini? Gharikisha, si ndio? Hichi ni kiapo.
Bwana wa mabwana ameapia. Alafu watoto wa Mungu eti bado hawajaamini kiapo cha Bwana. Bado kuna mtu anaweza kusimama. Ndio maana nilizungumza kwenye ile klipu. Ni wachungaji, acheni hiyo tabia ya kuwatisha watoto wa Mungu na mwisho wa dunia. Kwa sababu Bwana amejiapiza mwenyewe katika moyo wake, ameapia hata kaa afanye kitu kama hicho tena. Sasa kama ameapia, wewe unaposema itatokea, manake unafanya nini? Manake nini? Unampinga kwamba kiapo chake hakiwezi kuwa cha nini? Cha ukweli. Yaani maana yake unachozungumza, maana yake ni kwamba huyu Mungu anazungumzaga tu lakini sio mkweli. Maana yake akiwa sio mkweli, maana yake sio Mungu. Kwa sababu Mungu lazima awe mkweli. Sawa? Endelea. Endelea, endelea.
22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Majira ya ngoja uone. Ngoja uone. Majira ya kupanda
Na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari.
Hari ni H. Hari R.
R, yes. Wakati wa kaskazi na wakati wa kusi,
Kaz na kusi.
mchana na usiku
Pamefanyaje hivi vitu vyote?
havitakoma.
Hili ni neno moja.
Yes.
Havita.
Koma.
Hivi umeelewa hii sentence?
Yes.
King. Nani Bishop. Kupanda na kuvuna. Baridi na hari. Kaskazi na kusi. Hivi kaskazi na kusi ndio nini? Pepo zile. Pepo za kaskazi na pepo za kusi. Zinazotoka kaskazini na zinazotoka kusini. Zinaashiria majira. Ambapo ndio kina Paulo walikuwa wanasubiri kwa sababu kuna upepo wa fulani saa hizi ndio tunaweza kutoka nao. Si ndio? Sasa alafu akasema mchana yake nini? Akisema mchana na usiku maana yake nini? Maana ni siku. Siku ina mchana na usiku. Sasa anasema siku hazitakoma. Kupanda na kuvuna maana yake nini? Watu wanapanda wakati gani? Wanaenda shambani. Na wanavuna wapi? Wanavuna wapi? Wanapanda wapi? Wanapanda ardhini, wanavuna ardhini. Anakuambia hiyo kitu haitakaa ipone. Sasa imagine mwisho wa dunia umeshafanyika. Watu watapanda, watavuna? Ha? Hawezi. Mwisho umeshafanyika, kutakuwa na usiku na mchana. Mwisho umeshafanyika, kutakuwa na upepo tena wa kusi na kaskazi. Huyu mwamba ameapia. Huyu mwamba amefanya nini? Ameapia. Kwa nini tusimwamini huyu? Ili tuangalie kuongea vitu vingine. Kwa sababu vipo vitu vingine vingi vya kuongea na kufanya kuliko kufikiria kuhusu atakapokuja mwana wa Adamu kufumba na kufumbua, hatakuwa amekwisha wanyakua wateule wake. Ndipo pale patakapokuwa na lile neno la kusaga meno, watu watalia, watu wataiambia milima uniangukie, na yenyewe itakimbia mbali na wao.
We mtu wa Mungu, ogopa sana nyakati hizo. Wewe utakuwa wapi kipindi hicho? Kwa sababu naona dalili zote za mwana wa Adamu kuijia na kuchukua kanisa lake. Yaani, alafu sasa watoto wa Mungu wanaona kama wanaambiwa hekima kubwa kabisa. Yaani kwa sababu anasikiliza, kia afikirii kuhusu kile anachoongeleshwa. Afikirii kabisa hicho anachoongeleshwa, anafikiria yale aliyofanya. Yaani yale yana reflect nini kwenye hichi anachoongea huyu jamaa. Hivi anafikiria jana tu alichofanya. Sasa huyu mtu ataongea, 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 afu akimaliza unatakiwa ukate shauri, mtu wa Mungu. Unaposikia sauti hii ya mtumishi wa Mungu, umejuaje? Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ni wakati wa kukata shauri. Simama hapo hapo ulipo, simama hapo hapo ulipo. Kama unajua kabisa akija sasa hivi anakuacha, simama hapo ulipo. Yaani utaona kanisa lote. Wow. Sasa wewe utafikiri labda usimame hapo ulipo ndio imeisha. Sasa songa mbele pole mbele za Bwana. Ukiwa umeweka mikono yako juu, songa mbele pole pole. Pole pole. Pole pole. Na ukifika hapo ndio mnaanza kuambiwa sasa kitubio. Lakini hiyo yote inatokana na nini? Mwana wa Adamu atakapofanya nini? Atakapokuja. Utakuwa wapi? Akimaanisha nini? Akimaanisha mwisho wa dunia utakuwa wapi? Bwana atakapokuja kuikunja kunja hii dunia iwe kama karatasi, si ndio? Kama ukurasa, ndio anavyosema, kama ukurasa wa karatasi, au fupe au finyange finyange hapo, au tupe kwenye ziwa la moto. Wewe utakuwa wapi? Wewe, kwani wewe usomi Biblia? Mbona vitu vimeandikwa viapo? Hichi ni kiapo cha Mungu. Ukiongea haya ukiwa kama mchungaji, manake unampinga Mungu alichokisema. Alimwapia nani? Alijiapia. Hebu tumalizie alafu turudi kwenye story yetu ya jamaa yetu huyu. Endelea.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe Akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Na wanawe. Zaeni mkaongezeke. Endelea.
Mkaijaze nchi.
Kumbe kazi ipo. Hello. Watoto wa Mungu, mmeambiwa mkafanye nini?
Kazae na Ujaze.
Mkaifanye nini? Muijaze nchi. Acheni nayo maneno ya mwisho wa dunia. Wewe jaza nchi. Acheni nayo mambo. Endelea.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu. Na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Hivi kumbe Adamu alipewa kule na huko nani naye Nuhu naye baada ya kuanza tena upya naye akapewa. Endelea.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Ngoja sijasikia vizuri. Kitimoto imo?
Imo.
Hosea. Kitimoto imo?
Imo.
Endelea.
Kila kiendacho kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Endelea.
Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake.
Ngoja, kuna kitu hapa nakitaka. Umefika mstari wa ngapi? Ngapi?
Nimefika 7.
7. Endelea. Hebu turuke. Hebu mstari wa 8, tuendelee tu wa 8, endelea.
Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi. Tena na
Kumbe hichi sio kiapo. Kumbe hichi sio kiapo. Ni agano la Mungu na nani?
wake.
Nuhu na uzao wake. Umeelewa? Ni agano la Mungu na Nuhu na uzao wake. Agano. Endelea.
Mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi
Ngoja kwanza. Agano la kila kiumbe hai.
hai.
Kwa hiyo nyoka, kunguru, sisimizi, wote wana agano la kuambiwa kwamba hawatafanywa nini? Hawataondoshwa juu ya uso wa nchi.
Yeah.
Endelea.
Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
Aha. Kwanza sikiliza. Hakitafutwa,
Futwa.
hakitafutwa kwa maji. Sawa?
Yes.
Ya nani?
Ya gharika.
Gharika. Sawa? Gharika manake maji ya kuangamiza. Lakini pia ameongeza wapi? Kitu kingine hapo amekiongeza kwa gharika. Manake ni kwamba kuna gharika ya maji, lakini kuna gharika zingine. Labda gharika ya moto, gharika ya nini. Lakini amesema hakitafutwa tena kwa gharika. Yaani maana yake hakuna kitu kinaitwa gharika tena ikatokea. Japokuwa tunajua, tumeambiwa siku zote kwamba kuna moto utakuja utaiangamiza nini? Dunia. That is nonsense. Endelea.
12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele.
Mimi nilifikiri tu kwa vizazi. Kumbe milele. Niweke vizuri. Niweke vizuri. Niweke vizuri hapa. Kumbe ni agano
La milele.
la milele. Nani anajua milele inaishia lini?
Ni milele.
Milele inaishia lini? Ha?
I know.
Milele haiishagi. Sasa kwa nini tunatafuta kuimaliza milele ya Mungu aliyosema? Mungu amesema kwamba ni milele. Kwa nini tunatafuta kuimaliza? Kwa nini tunataka iishe? Kwa nini tunataka ifike? Kwa nini tunataka kije kile tunachokitaka? Maana kama kuna kitu kimoja mlokole anakitaka kuliko kitu chochote, au mtu ambaye amejiita Mkristo anakitaka kuliko chochote, ni siku ya mwisho ije aende mbinguni. Yaani usifanye mchezo. Hiyo ni kitu ambacho kinaombwa kila siku kwamba mwisho ufike niende wapi? Mbinguni. Lakini ili agano ni la milele, halitaka likome. Na ili hicho ambacho tunakizungumza kitokee, ni lazima ili agano livunjwe. Mungu akivunja ili agano, basi hicho kitu kinatokea. Tumalizie alama.
Mimi nauweka upinde wangu,
Aha. Mimi nauweka
upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
Upinde.
Naweka
kuwa ishara.
Upinde kuwa ishara. Upinde maana nini? Hivi una lugha nyingine? Kiingereza unaitwa
rainbow.
Hivi? Hivi?
Yes.
Rainbow. Unakuwa na rangi nyingi. Yani si ndio? Si unakuwa hivyo? Unakuwa na rangi rangi nyingi nyingi.
Yeah.
Si ndio? Uko hivyo? Okay, chukulia huu ndio upinde. Rainbow. Sawa. Kwa anasema wakati gani unauonaga upinde? Wakati gani mnaonaga upinde? Tujifunze tu vitu ambavyo tuko navyo duniani vitusaidie kuishi. Wakati wa mvua mvua, mawingu mawingu. Kwa nini? Mimi mara ya mwisho kuona upinde tulikuwa tumeenda kuhubiri injili kule King, kama unakumbuka tulienda wapi kule Morogoro ndani kule. Kule sasa upande wa huku tulienda Turiani. Unakumbuka siku tulienda Turiani, kwa tunarudi kulikuwa na wingu zito sana. Ndipo siku ya mwisho niliona upinde. Ulikuwa mawingu mazito mno, nikasema jamani kuna mvua kubwa mno inakuja, lakini kilichotokea mbele yetu pakatokea upinde. Anamaanisha nini? Anamaanisha, anakuambia kwamba jamani, mnaona mvua inakuja kunyesha, ila haitakwenda zaidi ya neno langu. Ishara yake ni huu upinde. Unavyoona huu upinde inasema hivi, ili ni agano nililoagana mimi na Nuhu na kizazi chake na viumbe vyote na kila kitambacho chini ya nchi, kwamba sitakaa wakati wote kunyeshesha mvua ambayo itagharikisha dunia nzima. Unaona neno la Mungu linavyosimama. Lakini nashangaa siku hizi wamechukua wengine wanasema hii sijui ndio nini, ndio ushoga, sijui vitu gani. Jamani, hii ni agano la Mungu. Naomba hiyo mambo ya ushoga ushoga hiyo acha nini. Wakati mwingine ukikuta vitu viko hivi unasema hili agano la Mungu. Hebu hiyo akili ya ushoga toka. Maana watu wameshapelekwa, wameshaondoa kitu cha Mungu wamepeleka kwenye ushoga. Hichi ni kitu cha Mungu. Ili ni agano la milele. Kama kuna mtu mwingine amekuja amechip in, amekuja kuchukua hiyo, lisivuke agano la Mungu. Ili ni agano, King amesema vizuri, ni agano la milele. Alitaka livunjwe hili. Yaani siku zote ukiona hichi, tembea kifua mbele. Yaani ujue Mungu anazungumza. Ukiona tu rainbow unasema Mungu anazungumza. Kwa hiyo hata kitabu ukikikuta kina hata kitabu wakiwa wameweka alama hiyo, wewe usifikirie hicho walichomaanisha wao. Wewe kumbuka tu neno moja. Hili ni agano la milele la Mungu, kwamba hata kaagarikishe dunia tena. Umeshaniona? Kwa hiyo Mungu aliahidi hicho. Akata hata kama afanye hivyo. Kwa hebu tukae hapo. Tukae hapo tuamini, tumwamini Mungu, tuache kuamini watu wanaokuja na maneno maneno yao. Yaani maneno maneno yao yasitupeleke, tutazame kile amesema yeye, tusitazame kile wanachosema wao, kwa sababu wao wanasema kwa sababu ya deal zao. Yaani iko hivi, mwanadamu usipomtisha hauwezi kumpeleka kwenye kona unayomtaka. Lazima umtishe, na kitu pekee yake unaweza kumtisha mwanadamu nacho ni uzima, ni maisha yake. Yaani maisha yake, yani ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote. Wewe tazama watu wenye mali, wasio na mali, wenye nini, inapokuja issue ya uzima ni vita mura. Yaani kama ana mali atauza kitu chochote, na kama hana ataomba kwa nguvu zake Zote. Kwa nini? Anapigania uhai wake. Kwa hiyo ukimtisha kuhusu uhai, lazima yule ndugu utampata tu. Lazima utampata. Kwa hiyo hawa ndugu wanachofanya, wanakutisha wewe kwa habari ya uhai wako, kwa habari ya uzima wako, kukuambia kwamba usipokaa makini huyu jamaa anakuja mawinguni na ujira huko mkononi mwake. Kumlipa kila mtu. Anamlipaje kila mtu? Nilikuwa naongelea habari ya kwamba tusizolewe na hadithi za mwisho kwa sababu hazipo. Mnaelewa? Msizolewe na hadithi za mwisho kwa sababu hazipo na hazitakaa ziwepo. Tukae tujifunze, tujue vile Mungu anataka tuwe duniani, kwa sababu mwisho wa siku kuna kitu pale Mungu ameongea na Nuhu, amemwambia hivi, katawale. Kwa hiyo sisi tukae katika mkao tujifunze kufanya nini? Tujifunze kufanya nini? Kutawala. Usiwaze kibwege cha mwisho, kwa sababu ukiwaza kibwege cha mwisho ndo unajua nikwambie kitu kimoja, hata kanisa la kwanza liliwaza hichi. Na waliwaza kijinga sana. Liliwaza hichi hadi wakafikia hatua wakauza vitu vyao vyote. Unafikiri walifanya vile kwa sababu wana upendo sana? Waliingia hofu. Waliingia hofu kwamba imeshakuwa mwisho. Hata kuna mwingine akasema, sasa imeshakuwa mwisho, mimi sasa nioe wa nini? Hakuna haja, kwa sababu kumeshafika mwisho. Huyo ndugu ambaye alizungumza kipindi kile kwamba kumeshafika mwisho na hana haja ya kuoa, leo akitokea atakuwa wa kwanza kwenda kuoa. Mimi nakwambia. Na sizungumzi mbali nifiche. Huyu Paul mwenyewe. Yaani ikitokea leo Paul amekuja hapa, yaani anatafuta binti haraka kabisa. Hakuoa kwa sababu alikuwa anajua kumefika mwisho. Nilisoma kitabu kimoja cha Paulo ameandika, cha Paulo, the Gospel of Paul and the Son. Ni gospel inaitwa au ni epistle. Epistle of Paul and Saint Thecla. Nafikiri ni Paul na Saint Thecla, nafikiri ni Saint Thecla, eh? Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Saint Thecla. Paulo alimhubiri, alikuwa anahubiri mahala kuhusu hicho kwamba hakuna sababu ya kuoa wala kuolewa kwa sababu mwisho kumekwisha fika. Na alikuwa anaongea, anahubiri katika nyumba fulani jirani na kwa kina Saint Thecla. Saint Thecla alikuwa anaolewa kesho yake. Saint Thecla alikuwa anaolewa kesho yake. Alipokuwa amekaa akamsikia Paulo akiongea kuhusu mwisho umefika, hakuna sababu ya kuoa wala kuolewa. Nyinyi fanyeni hivi, mfanye, mtumikieni tu Bwana, mmuamini Bwana kwa sababu mwisho umefika. Ukioa na ukiolewa itakusaidia nini wakati mwisho wa dunia umeshafika? Akahubiri. Saint Thecla akasikiliza akasema, he, mimi naenda kuolewa alafu wakati mwisho ushafika. Akawafuata wazazi wake akamwambia sitaki tena. Akakataa. Ushaniona? Huyu huyu leo aliyehubiri vile, akija leo duniani leo atagundua niliwaza vibaya. Yeye alijua kwamba hata miaka 10 mbele haifiki, miaka 3 4 au mwaka mmoja miwili mbele au miezi 6 mbele haifiki kabla mwisho kufika. Ndio akili aliyokuwa nayo, ndio akili aliyokuwa nayo Paul. Ndio maana akahubiri hicho, ndio maana akakisema hicho. Na leo hicho kitu kipo kwa watumishi wengine bado wanaendelea kukisema hicho, ila tu sema wao hawasemi msioe wala msiolewe, ila atakwambia neno hili, unasumbukia mali za nini wakati mwisho umekwisha kufika? Lakini akimaliza tu anasema sadaka zije. We na we mbona unasumbukia mali zije pia? We kwa nini unazungumza hiyo? Nazungumza hayo ili watoto wa Mungu wawe huru. Kuna mtu mmoja aliniambia juzi jana kwamba hivi kwa nini uwaga ukiongea unawazungumzia watu? Sema sasa usipozungumza wanachokifanya utawezaje kuwatoa hao watu kwenye mtego waliopo? Yaani hakuna namna naweza nikaongelea mkatoka kwenye mtego, zungumza huo mtego. Lazima niuzungumze huo mtego kwamba huo mtego uko hivi na jibu lake ni hili. Sijamsema mtu hapo, ila nimesema vitu vinavyofanywa na watu.
Huyu ndugu bwana akaniambia anataka aingie kwenye chama changu cha Freemason. Na nikamwambia umeona wapi? Akaniambia nimeona kwenye Facebook umeandika pale wewe ni Freemason. Ah, okay. Ulisikiliza lakini? Ah, sikuwa na haja ya kusikiliza. Mimi nilikuwa natafuta tu Freemason kwa sababu mimi nimeshataabika sana. Na alitumia neno hilo, nishataabika sana na shida mno. Niko tayari kujiunga na Freemason. Kwa hiyo nilivyoona tu ile, nilichofanya mimi ni kutafuta tu namba ya Freemason, na nimeona kwa sababu wewe ndio umejitangaza kabisa itakuwa wewe ndio kiongozi. Nimekupigia uniunge kwenye chama. Nikamwambia mimi sio Freemason, mimi ni Freemason. Mimi ni free man son, mwana wa mtu aliye huru. Kwa hiyo kama unataka kujiunga kwenye chama hichi, basi kuanzia dakika hii naanza kukuunganisha kwenye chama cha ma free man son, chama cha wana walio huru, chama cha wana ambao hawana dhambi. Au mimi ndiye, na mimi ndio kiongozi wao. Kwa hiyo najiungaje? Akaniambia aha, rahisi kabisa. Mara ya umeenda kanisani lini? Akaniambia sijaenda siku nyingi sana kanisani. Nikamwambia kwa nini hujaenda kanisani siku nyingi? Akasema mimi siwezi hata kwenda kanisani. Kwa nini? Anasema nina dhambi nyingi mno. Unasikia? Na dhambi? Hiyo ni leo tumeongea naye asubuhi. Na dhambi nyingi mno. Niambie dhambi hizo nyingi, niambie moja, mbili, kama tatu niambie. Ananiambia kwanza mimi ni mzinzi sana. Mzinzi, unapenda sana uzinzi? Anasema sana. Good. Kingine, mimi ni mlaghai, mwongo. Kingine siendi kanisani. Umeona? Kwa hiyo kumbe hata kutokwenda kanisani ameita ni dhambi. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vinasababisha siendi kanisani. Aha. Okay, lakini unampenda Mungu. Anasema nampenda sana, ila mimi ni mzinzi sana. Alafu ni mwizi. Sasa kama mimi ni mzinzi alafu ni mwizi, naendaje kanisani? Wakati kanisani hawatakiwi wezi na wazinzi. Hivi unasikia haya maneno? Haya maneno ameniambia huyu ndugu. Hebu nikumbuke jina lake, anaitwa jina limenitoka. Okay. Nikamwambia okay, good. Sasa nikamwambia mimi nataka nikuunganishe sasa kwenye kundi la Freemason. Yaani kundi la watoto wa mtu walio huru, ambao wenyewe sifa yao kubwa namba moja, hawana dhambi. Sasa akaniambia, sasa inawezekanaje niwe sina dhambi wakati nimekwambia mimi ni mzinzi sana, alafu mimi ni mwizi, alafu mimi siendi kanisani, ninakuwa sina dhambi? Nikamwambia hivi, umeshawahi kusikia, uliwahi kwenda kanisani? Yeye nishawahi kwenda. Ulimsikia huyu Yesu? Akasema yeye nilimsikia. Alikuja kufanya nini duniani? Alikuja kutuokoa. Kuwaokoa kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye dhambi. Aliweza kuweza. Sasa acha sasa. Aliweza hakuweza? Yaani akawa sasa hapo hajui aniambie nini. Nikamwambia sasa hapo hapo ulipo tuendelee kutokea hapo. Kwa sababu nilikuwa nataka nikimbie nijiandae nije huku. Sikutaka sasa kumsikiliza yeye sana. Ikabidi sasa nimpe tu maelekezo. Sikiliza, nikamwambia sikiliza, nikwambie ndugu yangu. Huyu Yesu uliyemsikia kanisani wakati unaenda, ambaye sasa hivi huendi tena na usikie habari zake, na unaogopa kwenda kanisani kusikia habari zake, kwa sababu ukifika kule utaambiwa habari ya kwamba una dhambi ya uzinzi na ya wizi, na ni vitu ambavyo unafanya kila siku. Nikamwambia kwa hiyo kama uzinzi unafanya kila siku, nasema mimi uzinzi kwa kweli ikipita sana siku moja, lakini siku zingine zote lazima niwe na uzinzi wangu wa kutosha. Nikamwambia sasa sikiliza, Kristo huyu Yesu alikuona tangu zamani kabla hujazaliwa ya kwamba wewe ni mzinzi na mwizi na utaenda kanisani. Aliona hicho kitu. Na kwa sababu alikuwa anakupenda, alikuwa anataka uishi milele. Ulishawahi kusoma Yohana 3:16? Anasema inasemaje? Na akanitaja, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akampenda, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee bali awe uzima na milele. Anasema wewe unaamini, unamwamini Yesu? Anasema ndio namwamini. Sasa unaamini kwamba hauwezi kupotea? Sasa hiyo sasa unaamini? Akasita sita hapo, nikamwambia sasa inatakiwa uamini kwamba huwezi kupotea kwa sababu mwana alitolewa. Mwana alipotolewa haikuwa show tu ya kuonyesha onyesha tu hivi watu wajue Yesu alikuwekwa msalabani afu vitengenezwe mikufu ya kuning'iniza hapo na kuwepo na misalaba kanisani ya kumuonyesha Yesu amesulubiwa, afu watu sasa ndio waende kwenye ule msalaba kwenda kutubu, watu wawe wanaenda kukumbuka dhambi zao watu. Yesu alikufa msalabani ili dhambi isikumbukwe. Sasa si bado ninafanya, nasema aliona utaendelea kufanya na hata hutakaa uache. Aliona hutakaa uache, ndio maana akafa ili wewe hata kama hutaacha uwe na uzima nini? Wa milele. Akaniambia umesemaje? Anasema ili uwe na uzima wa milele. Kwa hiyo mimi sina dhambi. Nikamwambia ndio, hauna dhambi. Na sio tu huna dhambi, huwezi kuwa na dhambi kabisa kabisa. Nikamwambia umenielewa hicho? Nikamwambia nimekuelewa. Anasema sasa kuanzia hapo umeanza kujiunga na free man son, wana wa mtu aliye huru. Umeshaanza kuwa free man son, sio free mason, free man son, mwana wa mtu aliye huru. Kweli kabisa. Nikamwambia basi sawa, sasa basi tutaongea baadaye, namba yangu ni hiyo, nipigie weza. Sasa nataka ukata sasa unajua nini mchungaji? Nikamwambia sasa ananiita mchungaji sasa. Sio Freemason tena. Sasa unajua nini mchungaji? Nikamwambia nini? Akasema nasikia hamu ya kuambia nenda kanisani leo. Kwa hiyo hivi ninavyoongea yuko ibadani. Ila bahati mbaya akifika kule ibadani ataambiwa wewe ni mzinzi na mwizi. Ni mdhambi. Umeona? Mimi nimeongea naye vizuri, amekubali anaenda kanisani. Lakini akifika kule kanisani ataambiwa wewe ni mwizi, mdhambi. Hapana. Hapana. Sisi ni free man son. Free man, sisi ni wana wa Mungu tulio huru. Hatufunganishwi na kitu chochote kinachoitwa dhambi. Amen. Kwa hiyo yule ndugu bwana, hiyo ndio story yake leo, na niliongea naye leo, na hivi ninavyoongea yuko kule Ngara, ameenda ibadani na ameenda kujifunza neno la Mungu. Sasa sijajua, namuomba Mungu kwamba akutane kweli na neno la nini? La Mungu, kama lipo huko neno la Mungu. Na lakini mimi nimemwambia ukitoka kanisani unipigie, uniambie ulichokutana nacho huko. Na wiki ijayo nikija hapo nitaleta mrejesho. Alikutana na nini huyu ndugu? Alikutana na Mungu au alikutana na shetani? Kwa sababu mashetani nao wapo kanisani na wamejaa, na wanavaa kola nyeupe kama kawaida, na wanavaa kofia imenyanyuka juu, na wanaongea kama kawaida. Ila ni nani? Ni mashetani. Ndio wale waliozungumzwa kwenye Ufunuo, wanasema wana pembe mbili kama mwana kondoo, lakini wakinena wananena kama joka. Hivi umeshasoma hapo Ufunuo eh? Wana pembe mbili kama mwana, ukiangalia tu yani mawazo yako moja kwa moja utasikia unajua hiyo ni mwana kondoo. Ukisikiliza vizuri utasikia wewe mtu wa Mungu hutakufa. Nyoka tena, mbona mimi kumbe ni joka, tena joka kubwa linaloua, linalomeza. Amen. Amen. Kuwa mtu huru. Ujumbe wangu ni huo tu leo, kuwa mtu